Wanapata elimu katika mfumo wa elimu jumuishi, lakini pia kuhakikisha kuwa tunaondoa vikwazo vinavyowasababisha watoto wasipate elimu kwa ufasaha au kwa furaha. Nia yetu pia kubwa ni kuhakikisha kuwa watoto wetu wanapata elimu, lakini pia wanapata katika mazingira ambayo ni salama na yenye ubora, lakini pia elimu inayotolewa ni ile elimu ambayo ina ubora kwao pia. Tunafanya kazi na shule 51 za mkoa wa Mbeya, na mojawapo ya hizo shule ni hii shule ya Kibaoni ambayo tunawafundisha walimu jinsi ya kufundisha madarasa jumuishi, lakini pia tunahakikisha utambuzi na assessment kwa watoto wenye ulemavu inafanyika katika ngazi ya chini kabisa ili kuwatambua mapema ili tuweze kujua jinsi gani wanaweza kusaidiwa. Pia tunatoa vifaa visaidizi kama nilivyosema hapo awali, ambayo ni moja ya kitu ambacho tutafanya siku ya leo, tukio mojawapo. Lakini pia tunawafundisha watoto kuhusu haki zao katika vikundi vya haki za watoto, na naamini watoto walioko mbele yangu ndio watoto ambao wako katika vikundi vya haki za watoto. Na wazazi pia tunawapa mafunzo jinsi gani ya wao kuwa mabalozi wetu katika utetezi, ulinzi na usalama wa watoto, na wao ndio wasemaji wetu katika vikao vya serikali za mitaa au vikao vya kata. Afisa mtendaji, katika vikao vyenu pia tunaomba tuwe tunapata nafasi ya wazazi kuongelea masuala ya haki za watoto, lakini pia ulinzi na usalama wa watoto, kwa sababu wao ndio watu ambao tunategemea wapeleke taarifa kwenye jamii. Kwa hiyo sisi tunafundisha kwa uchache wao, tunategemea sasa yale ambayo tunawafundisha wayapeleke huko, waende wakayasemee, ili mtoto wetu anapotoka nyumbani awe salama mpaka anapofika shuleni na anaporudi nyumbani. Jamii ikielimika kupitia wazazi itasaidia sana kupunguza vitendo vya unyanyasaji dhidi ya watoto. Na kwa watoto wenye ulemavu unyanyasaji upo mara nyingi zaidi ya watoto wa kawaida. Kwa hiyo tunatamani sana jamii ijue jinsi gani inaweza ikawalinda watoto kama hawa kuanzia nyumbani, barabarani mpaka shuleni. Na jamii ikielimika, vitendo vya unyanyasaji dhidi ya watoto vitapungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tunatamani taarifa za jinsi ya kuwatambua watoto wenye mahitaji ziifikie jamii kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunaomba sana katika vikao vyenu muwe mnawapa nafasi walimu, muwe mnawapa nafasi wazazi ya kuelezea jinsi gani wazazi wengine wanaweza wakatambua watoto wao, wakatambua viashiria ambavyo vinaweza vikasababisha vikaonyesha kuwa huyu mtoto ana mahitaji maalum, ili mtoto aweze kufanyiwa utambuzi wa mapema, lakini pia zile afua stahiki aweze kuzipata kwa wakati.
Lengo la CBM ni kuhakikisha jamii inakuwa jumuishi, na tumekuwa pia tunafanya kazi na wadau mbalimbali. Tumekuwa tunafanya kazi na CCBRT, tunafanya kazi na Bugando Hospital, tunafanya kazi na KCMC, tunafanya kazi na Ilembula Hospital, tunafanya kazi na Tola Ndoto na wadau wengine wengine, na kukiwemo pia na Child Support. Kwa hiyo kupitia hawa wadau ndio tunaenda pia kugusa maisha pia ya watoto hasa wenye ulemavu tofauti tofauti. Kwa hiyo siku ya leo tunashukuruni sana kufika hapa. Asante sana mkurugenzi pamoja na uongozi mzima wa Kibaoni, lakini pia nimeona kuna uwakilishi kutoka kwenye ofisi ya mbunge, lakini pia uwakilishi kutoka kwenye serikali, hasa pia mtendaji wa kata ambaye yuko hapa. Mimi nashukuru sana kwa sababu tuko kwa ajili pia ya kutoa sapoti na kushirikiana, kwa sababu tunajenga nyumba moja. Jamii tunayoihudumia ni jamii moja. Kwa mimi nitoe pia rai la kuendelea kuwashukuru kwa ushirikiano wenu, lakini pia kwa upande wa wazazi, viti mwendo ambavyo pia tutaenda kuvigawa, tutaomba sana muweze kutunza viti mwendo hivyo ili basi viendelee kuwahudumia pia watoto vizuri, kwa sababu kwa kuvitunza ndivyo tunawasaidia watoto, tunasema kuweza kufika shuleni, kuweza kwenda kufika katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo pia niwaombe wazazi katika hilo tuweze kujitahidi sana.
Wazazi wengi wanashindwa namna labda ya kuwachukua watoto na kuwaleta shuleni, pia kuwarudisha nyumbani, kutokana na mazingira walionayo, labda namna ya shughuli zao wanazozifanya. Unakuta na wewe asubuhi kwenda kazini, Alafu bado amchukue mtoto ampeleke shuleni. Muda wa saa 5 akamchukue mtoto amrudishe nyumbani. Kwa anaona ni bora tu achague kimoja, kwamba yeye akashughulike na shughuli zake na mtoto abaki nyumbani. Na mazingira magumu ya mtoto kubaki nyumbani kila siku, anashindwa kupata mwanga wa nje, anaathirika zaidi. Hata kama labda alikuwa na unafuu wa kuongea, kucheza na watoto wengine, ila inapofikia mahali anafungiwa ndani muda wote na akili inabadilika. Hawezi tena kuongea, hawezi tena kucheza na watoto wenzie kwa sababu anakuwa tu kama yupo ndani kafungiwa. Hiyo ni changamoto kubwa. Labda namna ya kuwasaidia tu kwamba labda kwa sababu wameletewa hivyo vya kuwasaidia, vibaiskeli, wanaweza wakaweza kuwapeleka shuleni, lakini ile wakati wa kuwarudisha pia wanaweza kawa wapata urahisi hata wa kumwagiza mtu mwingine akamchukue. Ni tofauti na ile kumbeba. Kumbeba mtu akishakuwa mkubwa ni kazi ngumu.
Basi Mwenyezi Mungu awasaidie, muwasaidie na wengine. Lakini pia narudi kwa waliopata msaada. Unajua sio kitu kidogo hiki. Mkitunze, mtunze, yani muthamini huu msaada, mtunze vizuri ili siku nyingine tuwasaidie wengine, tusirudie rudie kuwasaidia hawa. Mkitunza vizuri, nadhani itakuwa ni mafanikio makubwa, na waliotusupport na wao watafurahi. Sio leo wametusaidia, kesho wanakuta matairi yako kule, meza iko kule, itakuwa sio kitu kizuri. Yaani mtu ukipewa msaada, shukuru na uthamini ule msaada. Kumbe wangeweza kusaidia sehemu nyingine kulikoni Kibaoni au kulikoni kata ya Chokaa. Kwa hiyo hii ni bahati yetu. Kwa hiyo bahati tuione kama tunu,